Lakini tumeungana tayari na jirani yetu hapa ambaye tulimtambulisha kabla hajaingia hapa ndani. Umi akasema wakati anamwalika kamanda, akasikia Kamanda Jacob Chacha anakuja, akasema akajua atakuwa mtu mzima.
Tena Jacob Chacha mtu wa Mara. Wewe si unajua watu wa Mara wanavyokuwa.
Sasa kwa ukiwa mtu wa Mara lazima uwe
Wanakuwa watu fulani ma giant, alafu ukimuona hivyo wana sura fulani za kikauzu na wewe ukweli ukamanda. Kumbe tofauti na matarajio yangu.
si neno.
Na mwenyewe umemuona.
Ndio.
Majirani pia wamemuona.
Yes.
Jirani habari. Au tuanze kupiga saluti sasa hivi.
Salama jirani.
Salimiane kijeshi.
Kwa vyovyote vile, lakini salamu inatosha tu.
Salamu inatosha, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Kwa sababu leo amefika hapa kwa ajili ya kutupa elimu kuhusiana na majanga ya moto, namna gani ya kujilinda, kuwa salama, lakini pale ambapo inatokea majanga ya moto nini ambacho kinatakiwa kufanyika.
Ya moto.
Basi salamu zetu zitakuwa ni za kawaida kabisa, kwa sababu majirani pia kama ana lolote, jirani yule ambaye anatazama na kusikiliza ambalo linahusiana na masuala ya moto, pengine na yeye alishawahi kupitia hilo nyumbani kwake pale, ama alishawahi kushuhudia, kusikia kwenye vyombo vya habari nyumba fulani imeteketea, watu wamefariki, anatamani kupata elimu zaidi. Ukiingia YouTube pale kupitia Crown Media kwenye sehemu ya comment utaandika swali lako, basi na mimi nitalisoma na nitalifikisha hapa moja kwa moja liweze kujibiwa. Kwa mara nyingine tena, Kamanda, karibu sana.
Asante. Habari ya Crown Media?
Habari za hapa nzuri kama unavyoziona, hali ya hewa ndani kwetu pia ni nzuri.
Safi kabisa.
Sisi tuko mwaka wa mbele na hapa ni nyumbani. Kwa hiyo karibu sana na tumefurahi umeitikia wito wetu na umefika hapa, tuianze wiki mpya kwa pamoja.
Asante sana. Bila shaka hata sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuko mwaka wa mbele kama Crown Media. Kwa hiyo it means kwamba tunazungumza lugha moja.
Wacha bwana.
Nashukuru kwa kunikaribisha na kwa ajili kuweza kupata platform ya kuweza kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto ili tuweze kuwa salama zaidi.
Naam, naam. Yes. Sawa, kwenye ripoti ambazo huwa tunazisikia mara kwa mara, nyumba zimeungua, imeteketea kwa moto, nyumba imeungua, sijui shoti ya umeme ilitokea, mtu aliacha mshumaa, mtungi wa gesi.
Mtungi wa gesi, kiberiti,
Hizo ni ripoti tu huwa tunazisikia mara kwa mara. Visababishi hasa vya moto katika makazi ya watu kutokana na kile ambacho mmekuwa mkikifanya kwa maana ya kutoa huduma ni nini hasa?
Asante. Of course kwanza kabla ya kwenda mbele zaidi niweze kutoa utangulizi kwamba moto ni rafiki yetu. Moto ni rafiki ambaye kila siku tunaweza kumtumia ili kuweza kusurvive, kwa maana maisha yetu yaweze kuendelea.
Okay.
Bila moto hauwezi kupika, bila moto huwezi kuwasha taa.
Unafanya chochote.
Hakuna chochote kile ambacho kitafanyika kwa mwanadamu ambacho kitaweza kuendelea bila moto. Sasa huyu ni rafiki yetu ambaye tunapaswa kuishi naye vizuri, na ukiishi naye vibaya anageuka kuwa adui. Kwa moto ni rafiki, lakini pia moto ni adui.
Okay. Adui.
Sasa ikija katika upande wa adui ndio unazungumzia habari ya baadhi ya majanga yanaweza katokea katika eneo letu la nyumbani. Maana sipendi kutumia majumbani, hatuna Kiswahili cha majumbani.
Kweli.
Eneo la nyumbani moto unaweza ukatokea, na hii sasa ni lazima tupate elimu ni namna gani ya kuweza kuondosha vihatarishi vinavyoweza kusababisha moto. Kupitia leo tunaweza tukataja baadhi ya mambo mawili matatu, lakini kimsingi umetangulia kusema kuhusiana na vyanzo vya moto.
Sawa.
Vipo vyanzo kadhaa naweza nikavitaja kutokana na muda, lakini vyanzo hivi vingi vinasababishwa na uzembe tu wa kimwanadamu ama matumizi wa vifaa. Mwanadamu anaweza kusababisha moto katika namna moja ama nyingine, ambayo hii sasa inaweza ikapelekea kuwepo kwa changamoto ya kutokea kwa moto kwa maana ya uzembe kufanyika. Umetangulia kusema kuhusiana na issue ya moto wa gesi jikoni.
Yeah.
Unakuta ni uzembe unaweza ukafanyika, mama ama dada ama mpishi ambaye anapika pale akaacha jiko wazi akaendelea na shughuli zingine. Kwa mfano dada zetu, mama zetu akifika nyumbani na lesa ametoka kazini amechelewa, anafika pale anataka kufanya kila kitu wakati huo huo mmoja. Hapo hapo awashe jiko, apike, hapo hapo anataka kumuosha mtoto, hapo hapo aoshe vyombo. Sasa inapelekea amebandika chakula chake jikoni, akasababisha kutoka tu na kujisahau, akasababisha moto ukatokea katika ile eneo.
Nana we.
Kwa hiyo hii tunaita ni kama Ni uzembe tu wa kibinadamu ambao unaweza kutokea kusababisha moto kutokea. Lakini mbali na hapo kuna matumizi ya vifaa vya umeme ambavyo matumizi yao sio rafiki, na hii inaweza ikawa ni moja ya chanzo cha moto katika ile eneo. Kwa mfano, umefika nyumbani una socket yako ukai overload, kwa maana ukaweka ujazo wa vitu mbalimbali uliopitiliza.
Uliopitiliza.
Umechukua hiyo socket, umechomeka waya, umeenda kwenye TV. Hiyo hiyo socket umechomeka kwenye freezer.
Kwenye freezer.
Hiyo hiyo unaipeleka
Alafu ndo zetu.
Unanyosha pasi.
unanyosha pasi. Hiyo hiyo una charge simu.
Na ni kweli.
Activities mbalimbali. Hiyo hiyo kina mama zetu nyie mnaweka pale grinder, si blender mnataka kwa unakuta dakika mwisho kile kifaa kimekuwa designated kwa ajili ya shughuli maalum.
Board dryer.
Na pale juu ukaweka na ile tunaita multiply, ukaongezea tena ujazo zaidi.
Multiplug kingine. Ni kweli.
Sasa dakika ya mwisho unajikuta moto unatokea katika mazingira kama hayo ambayo tu unaona ni shughuli tu za mwanadamu zinasababisha moto kutokea. Kwa viko vyanzo mbalimbali ambavyo hivyo nimetangulia kuvisema, lakini viko vile vya asili ambavyo vinaweza kusababisha moto kama radi inaweza ikatokea ikaleta hitilafu katika mifumo ya nyumbani kwako na vitu kama hivyo. Lakini mbali na hapo kuna vifaa vinavyotumika ambavyo sio havina ithibati, tuseme havina ubora. Unaweza kutumia vifaa ambavyo ni vinatumia umeme visivyokuwa na ubora, na wewe wakati unafanya wiring system ama unaweka vifaa vyako nyumbani au kwenda kununua ukaenda kutafuta vile ambavyo ni vya bei rahisi, kumbe vingine vinakuta havina huo ubora. Kwa tunaendelea kusisitiza kwamba wananchi wanapokuwa wanahitaji vifaa ama matumizi yote ya shughuli za moto katika nyumbani kwake, basi awe mwangalifu, na ndio maana tumekuja hapa leo kutoa elimu ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto. Na haya yote yanafanyika, unakuta shughuli hizo zote za mwanadamu zinafanyika, lakini hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa ya mwananchi kujikinga na majanga ya moto, kwa maana tahadhari ya awali.
Ya tahadhari ya awali, si ndio? Okay.
Unakuta mtu ama muhusika mmiliki wa nyumba anajenga nyumba kubwa tu ya gharama kubwa, lakini hana kifaa chochote cha zimamoto. Kwa maana hajajikinga ama hajachukua tahadhari yoyote. Kumbe hivi vifaa vinapatikana kwa bei rahisi na vinapatikana kwa urahisi tu. Unapaswa kuhakikisha kwamba unakuwa na vifaa vya awali vya kuzimia moto, kwa sababu moto wote unapoanza unaanza katika hatua ya awali kabisa.
Awali.
Kwa hiyo ni rahisi ama ni rahisi kudhibiti moto ukiwa katika hatua hiyo ya awali.
Na
Lakini kama hiyo haitoshi, kuna vifaa vya kugundua moto hata kama ukiwa umelala usingizi kabisa.
umelala, okay.
Na hii ni kwambie Umi kitu kimoja, moto unapotokea ukiwa umelala, kinachokuja baadaye kutokea, moto ule utasababisha carbon monoxide, kwa sababu vitakavyokuwa vinaungua ni vitu mbalimbali, vitatengeneza sumu, na wakati umelala utaendelea kuvuta ule moshi. Dakika ya mwisho utajikuta huwezi kujua kama kuna changamoto yoyote ya moshi, na ule baadaye moto unakuja kukunguza. Kumbe sasa tunatakiwa tuwe na vifaa vya kungamua moto na kugundua moto katika hatua za awali. Tunaita hizi fire detectors na hizi fire alarm.
Okay.
Zitakusaidia kupata taarifa mapema, na baada ya hapo unakwenda kuchukua vifaa vyako na kwenda kuzima ule moto. Kwa hiyo zipo kinga na tahadhari mbalimbali ambazo mwananchi wa kawaida ambaye yuko nyumbani kwake anapaswa kuhakikisha kwamba anakuwa na hivyo vifaa na anachukua hatua za awali. Lakini kama hiyo haitoshi, tunapojenga nyumba zetu, kwanza ndio maana tunasisitiza Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kabla hujaanza ujenzi upitishe ramani yako Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ili upewe ushauri wa kitaalamu vitu gani vya msingi vya kufanya.
Okay.
Kwa sababu unaweza ukajenga nyumba lakini baadaye ile nyumba yako ikawa isiyo salama ikitokea changamoto za dharura. Hujaweka dirisha la dharura, hujaweka mlango wa dharura. Lakini pia hivi karibuni tunaona nyumba zinajengwa lakini kuna ile tunaita canopy kwenye mlango pale. Unajenga geti lako kubwa afu juu unaweka na unaziba ile canopy. Sasa gari la zimamoto lina urefu wake. Ukijenga canopy fupi, gari la zimamoto haliwezi kufika na kuingia kwenda kutoa hiyo huduma. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kupitisha ramani Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuhakikisha kwamba wanakushauri vitu vyote vya kitaalamu. Hapa weka njia ya kutokea, hapa weka dirisha la dharura, Hapa mtungi wako wa gesi uweke nje, ujengee keno, ujengee cage ambao sasa utaingiza pipe yako itaenda kwenye pleti. Mama dada atakuwa anapika pale akiwa yuko salama. Hata kama ni majanga ya moto yakitokea pale, chakula cha moto kinakuwa sio cha kutosha mule ndani, na kudhibiti moto unakuwa ni katika hali ya urahisi zaidi. Kwa tunaendelea kusisitiza kuhakikisha kwamba watu wanaofanya ujenzi ama watu wenye majengo kuomba kukaguliwa majengo yao na kuhakikisha kwamba wanapewa ushauri madhubuti wa nini cha kufanya ili kujikinga na madhara ya moto.
Mm. Mm. Ila pia nilikuwa sijui kwamba inawezekana kabla sijaanza ujenzi nikapita kwenye Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa ajili ya kupata ushauri, tahadhari ambayo unatakiwa nichukue ama vitu gani ambavyo unatakiwa nizingatie katika ujenzi wangu ili kuweza kujiepusha na madhara ambayo inawezekana yanaweza yakaepukika. Kama hapo umezungumzia zile canopy za mlango, mtu anajenga jeshi, ikitokea bahati mbaya moto umetokea, gari halipiti, tunaanza kulaumiana sasa.
Gari halipiti.
Yaani hawa jeshi la zimamoto wamefika mpaka pale, lakini wameshindwa kuingia ndani.
Na kwa ameshindwa kuingia ndani.
Kumbe makosa yalikuwa ni ya kwako wewe kwenye masuala ya ujenzi. Na hapo ndo unagundua kwamba kweli bado hatuna elimu ya kutosha, kwa sababu haya unazungumza hata mimi nilikuwa siyajui.
Kabisa.
Lakini umezungumzia namna ambavyo tuna matumizi ya nyumbani ya vifaa vya nyumbani yalivyokuwa hatari kwa namna ambavyo tunatumia tofauti. Kweli tumekuwa na tabia kwenye zile socket za umeme tunajaza kila kitu.
Tunajaza sana kitu
Kwa hiyo inawezekana hata kifaa kikaa na ubora, lakini kwa sababu umekizidisha matumizi basi ukajenga tahadhari.
kikaleta shida.
Lakini mtu anaacha socket tu zina vitu vinawaka, anafunga nyumba, anatoka.
Anaondoka.
Kwa hiyo pia imekuwa ni hatari na ni vitu ambavyo vimekuwa vikitokea. Lakini ulizungumza
Ya, na hilo kwenye eneo hilo hilo pia unakuta ndio bado tunazungumzia issue ya mwanadamu, ndio chanzo kikubwa cha matukio haya ya moto, shughuli zake za mwanadamu.
Mm.
Unakuwa una tendency ya kuwasha vitu vyenye asili ya umeme nyumbani kwako.
Mm.
Umewasha TV, umewasha taa, alafu ukaondoka. Vile vitu vinakuwa vinaendelea viko ndani. Ile ni hatari. Kwa of course hizo tendency zote za kuwasha bila kuzima vitu vyenye asili ya umeme navyo huwa vinaweza kusababisha majanga ya moto kwa namna moja ama nyingine. Ndio msisitizo ni kwamba tuwe na hiyo tamaduni, culture au tabia ya kuhakikisha kwamba chochote kile ambacho umekiwasha katika eneo kinachotumia umeme, hakikisha basi unafanya follow up ya kukizima.
Mm. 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 Mm.
Lakini wakati unapoenda kabla kwenda kulala, hakikisha unapita kwenye nyumba yako na kwenye soketi zote ambazo sio rasmi kuwasha taa
Mm.
Umeme.
zako, umeme na vitu kama hivyo. Hakikisha unapitia, unazima, ndio unakwenda kulala. Kwa kuwa kuna tendency au tabia ya kujifanyia sisi wenyewe inspection katika majengo yetu, tunaita zile inspection za mara kwa mara ya vifaa vinavyotumia umeme katika nyumba yako.
Sasa. Mm.
Hii itasaidia sana kupunguza hizo changamoto za matukio ya moto ambayo yanasababishwa na mwanadamu.
Kamanda, ulizungumzia mtu anajenga nyumba kubwa nzuri, lakini anakuwa hana vifaa vya kuzimia moto ambavyo vinahitajika, ama wakati mwingine anashindwa kufunga zile fire detector mnaziita, ambazo zinatoa viashiria kwamba moto
Alarm.
kuna kiashiria kwamba kuna moto. Hii inatakiwa kwa wale wenye mijengo mikubwa tu kama ulivyosema, ama ni vitu ambavyo mtu yoyote hata ambaye anaishi kwenye chumba kimoja cha kupanga anatakiwa kuwa navyo ndani?
Nyumba ya kupanga.
Yeah, asante. Hii ni kwa mwananchi yoyote ambaye anamiliki nyumba yake, anapaswa kuhakikisha kuwa anaweka hivyo vifaa
Mm.
Kwa hiyo uwe na nyumba yako, sio kwenye kupanga, chumba kimoja, vyumba viwili.
vya kung'amua. Kwa yani hata nyumba ya kupanga tu.
Mm.
Mbona nyumba ya kupanga sasa hivi ukienda kupanga nyumba ukakuta hakuna AC, ukaamua kujiwekea AC, na AC zetu hizi unaweza ukajiwekea tu kifurushi cha 50,000 na ngapi ukana.
Unafunga siku hizi
Kwa the same like hata kwenye matukio ya moto
ukajaza.
Mm.
unaweza ukahama na vifaa vyako ukawa safe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hata kama ni nyumba ya kupanga.
Mm. Mm.
Ni kuingia mikataba tu na mwenye nyumba. Mimi bwana, eneo langu nataka liwe lina fire safety mechanism na kuja na vifaa vyangu, na vipo ambavyo ni mobile, yani kwa maana kwamba vinahamishika kiurahisi.
Mm. Mm.
Kwa mfano unazungumzia issue ya detector, si ndio? Au fire alarm, tunaziita hizi stand alone smoke detector.
Mm.
Hizi ni vifaa ambavyo unaweza ukaviweka kwenye ceiling height levels juu ya dari, alafu baadaye ukihama unaweza ukavitoa kuondoka navyo,
Mm.
Okay.
kwa sababu vinatumia tu betri na vinaweza kuhamishika kiurahisi.
Mm.
Lakini pia Vifaa vya kuzimia moto kama hizi portable fire extinguisher zinahamishika nazo pia. Lakini vipo vifaa mbalimbali jikoni kule tuna hizi fire blanket, mablanketi maalum kwa ajili ya kuzima moto likitokea tu moto umewaka pale, hata kama ni wa mafuta ama ni wa gesi, ukachukua ile blanketi ukaifunika pale.
Unafunika watu wanafunika na ndoo, mwingine anachukua michanga anafunika, anaiweka michanga anamwagia.
Yeah.
Kwanza tujiulize ni
Yaani ule
Sasa kwenye ndoo
wangapi tunamiliki hivyo vifaa ambavyo vinatakiwa kuwepo nyumbani. Fire extinguisher unakuta zipo hata ofisini, lakini ukiuliza ni nani anajua jinsi ya kutumia fire extinguisher kuzima moto, hakuna anayejua.
matumizi kutumia hakuna. Hakuna.
Kwa hiyo iko pale, hata ikitokea moto umetokea, basi watu wanaangalia kama picha, kwa sababu hawajui namna ya kutumia ili kuweza kuzimia moto.
Kama hayo mablangeti nadhani pia kwenye hizi nyumba zetu ni muhimu, kwa sababu mara nyingi watoto wengi, kesi nyingi unaambiwa aliungua jikoni, aliungua na moto, yani hichi ndio kilikuwa chanzo, sijui alikuwa anachezea kitu gani. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama kuna hayo mablangeti, kusema ule kweli. Kama inabidi nianze kuwa nayo.
Sasa zipo hizo fire blanket ambazo zinastahimili kwanza moto wa temperature ambayo ya juu zaidi.
Okay.
Kwa hiyo ni kifaa muhimu na mahususi kwa ajili ya kuzimia moto wa aina yoyote ambao upo umetokea eneo la jikoni.
Okay.
Lakini ulizungumzia habari ya ndoo. Sasa zile ni njia tu ambazo ni tunaita local ways.
Mtu achukua ndo anafunika. Okay.
Kuna some njia mbadala
Mbadala.
Za kienyeji.
ambazo za kienyeji. Kuna baadhi ya maeneo mengine huwezi kuapply sayansi kubwa ya kuzima moto.
Hiyo ndoo.
Tunaita local problem for local, local problem for local solution. Unachukua vitu vile ambavyo vinaweza vikakusaidia kwa muda huo kuweza kuzima ule moto, ndo hizo umezungumzia ndoo na mchanga na vitu vinginevyo. Lakini vipo vifaa mahususi ambavyo vinaweza vikakusaidia kupata ukauzima ule moto na kwa contain kwa urahisi zaidi, na moto ukazimika kwa uharaka zaidi. Ndio hivyo ambavyo nimetangulia kusema. Lakini umezungumzia kuhusiana na issue hapa ya watoto na vitu kama hivyo. Tunaendelea kutoa msisitizo kwanza wazazi ama walezi kuhakikisha kuwa wanakuwa karibu na watoto, kwa sababu moja ya sababu ya kutokea kwa matukio ya moto ni watoto pia kutaka kuchezea vibiriti, yuko nyumbani anachezea ile gesi, umeona?
Anacheza ile gesi anaiacha wazi.
Lakini pia sisi wazazi nao tunawatuma watoto kwenda kupika kwenye majiko ya gesi, na tunajua kabisa watoto ni sio waangalifu, wako careless kidogo katika matumizi ya hizi fireworks, kwa kutumia hivi vitu vyenye asili ya moto. Lakini pia tuhakikishe kwamba vitu vyote ambavyo ni fireworks ama vibiriti na vitu vinginevyo vinakaa mbali na watoto, kwa sababu watoto wana tendency ya kuchezea vitu vyenye asili kama hiyo. Anachukua kibiriti anaenda kwenye pazia anawasha na vitu kama hivyo.
Anawasha.
Kwa hiyo sasa sisi wazazi tuna hiyo responsibility, tuna hilo jukumu la kuwakea watoto, na ikitokea changamoto yoyote sisi wazazi ndio tunakuwa tuko responsible, yani ndio tunawajibika kupitia watoto, sio mtoto atakayewajibika, ila mzazi.
Okay.
Ile principle ya duty of care kwa mzazi kuhakikisha kwamba anamchunga mtoto wake.
Mtoto wake.
Kwa hiyo niendelee kusisitiza wazazi na walezi kuwachunga watoto wao katika mazingira kama haya.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.